Mimi ni Ibrahim Traore na leo nataka kuweka hadharani ukweli kuhusiana na kampuni za kutengeneza dawa. Ndiyo, umenisikia vizuri. Mimi ni kijana mwanajeshi ambaye mmeuaminisha ulimwengu kuwa mimi ni mtu mkatili sana, ambaye mnamwita mpinzani wa nchi za magharibi dikteta. Ninataka kuwaambia ukweli leo, na awamu hii hamwezi kuzima maiki zenu. Awamu hii hamwezi kuzima kamera zenu, na awamu hii wahariri wenu hawawezi wakaikata hii hotuba, kwa sababu ulimwengu mliojibinafsishia haupo tena, kwa sababu mamilioni ya watu watasikia hotuba hii. Nina umri wa miaka 37 sasa. Kila siku ya maisha yangu nilikuwa kwa kusikiliza uongo wenu. Kama mtoto nilikuwa naiangalia Afrika katika luninga. Siku zote picha zile zile zikijirudia. Watoto wagonjwa wenye utapia mlo, magonjwa mbalimbali, vifo. Hii ndiyo Afrika. Ndivyo mlivyokuwa mkituambia na kutuaminisha. Na sisi tukaamini, tukaanza kujionea aibu wenyewe. Tukaionea aibu mpaka ardhi yetu. Tukawaonea aibu mpaka watu wetu. Lakini nilipokuwa mpaka huu umri niliofikia, nilisoma na kufanya utafiti, nikauliza maswali na hatimaye nikaelewa. Nikaja kugundua kuwa Afrika mliokuwa mnatuonyesha kwenye TV sio ya ukweli, ni ya uongo. Hadithi mlizotuambia zilikuwa ni za uongo. Hatima mliotutengenezea ilikuwa ni maandishi mlioyaandika kwa miaka mingi sana. Lakini acheni niwaambie historia sasa ya ukweli ya Afrika. Mwaka 2021 nilitembelea Dori, kijiji kidogo kaskazini mashariki mwa Burkina Faso. Nilikuwa bado ni afisa mdogo tu wa kijeshi. Nilikuwa nimeenda kusikiliza matatizo ya watu ili niweze kuelewa wanahitaji nini. Asubuhi hiyo katika uwanja wa kijiji hicho nilimwona msichana wa umri wa miaka 8. Jina lake ni Aminata. Alikuwa amekaa kwenye wheelchair. Miguu yake haikuweza kujisogeza. Ni nini kilitokea kwa huyu msichana mdogo? Nikamuuliza kiongozi wa kijiji Mamadu. Hatujui bwana mkubwa. Alikuwa na afya ya kutosha tu miezi 6 iliyopita. Nakumbuka siku hiyo niliongea na watoto 47 katika kijiji cha Dori. Wote walikuwa na matatizo hayo hayo, yani wamepooza. Na matatizo yao yote yalianzia siku moja na tarehe moja. Mwaka 2021 mwezi wa 3 tukaanza utafiti. Nikaangalia rekodi za afya za nyuma. Mojawapo ya maelezo yakanichukua akili yangu ni kwamba hawa wote walihusishwa katika programu maalum ya chanjo kwa muda huo huo wa wiki 2 hapo nyuma, miezi 6 iliyopita. Na baada ya wiki 2 baadaye basi nikapata ukweli. Majaribio ya chanjo ya malaria ya GlaxoSmithKline. Na siku hiyo ndipo nilipoona ni namna gani mnavyoichukulia Afrika. Kila asubuhi nilipokuwa naangalia CNN, nilikuwa naona watoto wenye njaa. Kwenye chombo cha habari cha BBC ni picha za vita tu Afrika, lakini New York Times ni habari zinazohusiana na magonjwa yaliyoko Afrika na sio mafanikio ya Afrika, sio maendeleo yanayofanyika Afrika. Hauwezi ukaona hizo picha. Ni kuonyesha vifo, magonjwa, njaa, watoto wanautapia mlo. Yaani kama Afrika yote ni kitu hicho hicho kinachoendelea. Yaani utafikiri wote wanaoishi Afrika wote wanafanana, ni kitu kimoja: magonjwa, njaa, utapia mlo. Bila kusahau vita, tena vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, stori ni hizo hizo tu zikicheza kwenye runinga zenu. Magonjwa, vita, utapia mlo na njaa. Na hiki ndicho kinachokuja kutokea kwenye akili za watu pale Afrika inapotajwa. Hakuna maneno mengine yoyote katika kamusi yenu kuhusu Afrika. Hakuna matumaini, hakuna mafanikio, hakuna maendeleo, hakuna heshima. Afrika haiwezi kujivuna yenyewe, na wala hata hakuna ushindi wowote ule. Sasa ninauliza kampuni ya Pfizer, Novartis, GlaxoSmithKline, Johnson, na Johnson Merck. Je, mmewahi kutengeneza vichwa vya habari katika vyombo vya habari kuhusiana na mafanikio yenu, hususan huku katika bara la Afrika? Ni mara ngapi mmewahi kuandika kuhusiana na chanjo zenu za polio ambazo mlifanyia majaribio nchini Nigeria? Ni mara ngapi mmeonyesha majaribio ya dawa zenu za ukimwi huko Uganda? Ni mara ngapi mmekuwa mkisifu majaribio ya chanjo zenu za malaria nchini Malawi? Ni mara ngapi mmekuwa mkisifu majaribio ya chanjo za tumbo la uzazi katika taifa la Kenya? Hapana, kwa sababu hili haliwezi kuendana na uongo ambao kwa miaka kadhaa mmekuwa mkiuongelea kuhusu Afrika. Mmekuwa mkisema Afrika kamwe haiwezi kupiga hatua, kwa sababu ikifanikiwa, je, mtawezaje kuendeleza unyonyaji? Lakini historia ninayoenda kuiongea ya Afrika ninajua kabisa iwezi kukubaliana na kile mlichokiandika, kwa sababu hii ni historia ya ukweli, na mimi ninawapa idadi ya kweli ambayo ninyi mmekuwa mkiificha. Kila mwaka mamia kwa maelfu ya watoto Afrika huwa wanatumiwa katika majaribio ya madawa, na 18% ya watoto hawa ndio ambao wanapata madhara ya moja kwa moja. 7% wanapoteza kabisa maisha yao. Na vyombo vyenu vya habari vinaandika haya ni kama msaada wa madawa. Lakini acha niwapeni maelezo yatakayo washtua na kuwashangaza. Mwaka 2016 kulikuwa na skendo ya kampuni ya Pfizer katika majaribio ya chanjo walioyafanya, chanjo inayojulikana kama Meningococcal Vaccine kwa watoto 200 nchini Nigeria katika jimbo la Kano. Matokeo yake yalikuwa ni watoto 11 walikufa, watoto 189 bado wanasumbuka kwa tatizo walilopata la ubongo. Na kwa kitendo hicho Pfizer wakalipa dola milioni 2 kama fidia. Lakini hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa kinyume na kampuni hii. Albert Bourla alikuwa ni mkurugenzi wa utafiti kwa wakati huo, na leo hii ni CEO wa kampuni akipokea tuzo mbalimbali. Maana yake alipandishwa cheo huku ameacha madhara makubwa sana. Mwaka 2019 tunaongelea majanga ya GlaxoSmithKline, majaribio ya chanjo ya malaria RTSS iliyofanyika nchini Malawi. Watoto 720,000, vifo vikaongezeka. Robo ya watoto waliopatiwa hii chanjo wakaaga dunia, wakapoteza maisha. Watoto waliopooza kesi zao walifikia 340. Kauli ya Emma Wambo ilionyesha kukubaliana na madhara ya hii chanjo, na Aminata alikuwa mmojawapo wa hao waliopata madhara kwa chanjo hii. Mwaka 2020, skendo ya Johnson and Johnson, chanjo ya Uviko 19. Kulikuwa na mashtaka matatu ndani ya Afrika Kusini kuhusiana na kampuni hii ya Johnson and Johnson. Watu 44,000 walipewa hii chanjo na watu 267 walipata madhara kutokana na chanjo hii. Lakini kauli ya kampuni hii ya Johnson and Johnson ilikuwa ni nini? Ilikuwa kawaida tu. Mwaka 2021, Moderna Secret Study, teknolojia ya mRNA na majaribio yake nchini Ghana. Matatizo ya moyo kwa watoto 15,000 yaliongezeka kwa asilimia 340. Lakini ripoti za madhara haya zilifichwa. Ni gazeti lipi la kwenu ambalo limekuwa likichapisha habari kama hizi? Hakuna hata moja, na hiki ni kionjo tu. Hebu ngoja niwaeleze mfumo wa kweli, mfumo wenu mnaotumia. Wakati mnawasha kamera zenu mkirekodi watoto wenye matumbo makubwa, utapiamlo, mifumo yenu mingi na mikubwa sana inafanya kazi chini kwa chini. Kila mwaka tani sampuli za damu, sampuli za DNA, sampuli za tissues zinaondoka katika ardhi yetu. Kivipi? Hii ndiyo mifumo yenyewe. Kwanza kabisa viongozi wetu, na mimi ninawapa majina ya ukweli ambayo ni halisi.
Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu, na hadithi ya huyu bwana inavutia kweli kweli. Alipokuwa waziri wa afya huko Ethiopia, alishtakiwa kwa kuficha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mwaka 2016. Aliita kipindupindu ni basi tu watu wanahara tu, kwa sababu alisema tukitangaza kuwa kuna kipindupindu basi tutakuwa tumevunja sekta ya utalii, watalii hawatakuja tena. Na alipokuja kuwa mgombea wa shirika la afya duniani mwaka 2017, je, ni nani aliyemsapoti mpaka afikie hapo? Sio mwingine bali ni Bill Gates, kupitia Bill Gates Foundation. Ni shilingi ngapi? Ni milioni 50 dola za Kimarekani. Akafadhili kampeni na hatimaye huyu bwana akashinda. Ni nini alichokuja kukifanya baadaye? Si kazi nyingine bali kupitisha chanjo kwa ajili ya uviko 19. Wakati wa korona aliipa kibali kampuni ya Pfizer kutoa chanjo kwa ajili ya uviko kama matibabu ya dharura. Akakubali majaribio ya chanjo ya uviko 19 ya kampuni ya Moderna Africa. Akaifunika skendo ya chanjo za kampuni ya Johnson and Johnson. Halafu kwa sasa ananiambia eti yeye anawajibika na matatizo ya afya ya Afrika. Jina lingine, Profesa Salim Abdul Karim, daktari mwenye nguvu sana nchini Afrika Kusini, mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya Wizara ya Afya nchini Afrika Kusini. Yeye ndio huwa anaamua ni chanjo ipi ikubaliwe, chanjo ipi ikataliwe, na ni treatment protocol ya namna gani ambayo inatakiwa iwe applied. Na pesa ambayo huyu mwamba anaipokea kutoka kampuni ya Pfizer, dola milioni 2 kila mwaka kama ada ya ushauri. Inaonekana kama consultancy fee, ada ya ushauri. Yeye ndio huwa anapitisha kampuni zote za kampuni ya Pfizer kwa miaka 12 sasa, na amezuia kila kampuni kinzani. Je, hii ni ada ya ushauri au ni mshahara anapewa? Wakati ambapo watu 267 walikufa kutokana na chanjo ya Johnson and Johnson huko Afrika Kusini mwaka 2021, ni nani alizima hizo taarifa? Salim Abdul Karim. Na alisema matokeo ni ya kawaida tu. Unawezaje kusema matokeo ni ya kawaida? Watu 267 wamekufa, wamepoteza maisha. Na hawa watu kwa bahati mbaya wanadhani kuwa wanaiwakilisha Afrika, lakini ukweli ni kuwa hawa wamefanyika kuwa mawakala wa shetani. Hatua nyingine ya pili ni kuondoa taasisi zenu huku. Africa Disease Control Center, CDC Africa ikitamkwa jina linaonekana ni tamu kweli kweli, na wanaipaisha juu kama hii ni taasisi ya Afrika. Lakini angalia katika uhalisia bajeti yake mwaka 2022 dola milioni 800. Je, katika hizo dola milioni 800, milioni 584 zilitoka wapi? Ni kutoka kwa Bill Gates Foundation. 70. Unaelewa hili linamaanisha nini? Ni kwamba maamuzi huwa yanafanyika huko Atlanta, halafu utekelezwaji unafanyika Afrika. Kwamba ni chanjo ya namna gani ambayo imekubaliwa ili iende Afrika. Ni taasisi ya Bill Gates, Bill Gates Foundation ndiyo huwa inaamua ni dawa gani inatakiwa ipigwe marufuku na isionekane sokoni. Taasisi hii ya Bill Gates Foundation huwa inaamua ni protocol ya namna gani ambayo inatakiwa kuwa applied. Ni Bill Gates Foundation inaamua. Mkurugenzi wa CDC Africa au taasisi ya magonjwa ya Afrika, Dr. John Nkengasong. Ni nani huyu mtu? Ni mwajiriwa mstaafu wa CDC huko Atlanta. Ameishi Marekani kwa muda wa miaka 15. Na aliporudi Afrika, ni nani alifadhili nafasi yake? Ni taasisi ya Bill Gates Foundation. Mshahara wa huyu bwana huwa unatoka wapi?
Unatoka kwenye taasisi ya Bill Gates Foundation. Ofisi yake iko wapi? Addis Ababa. Lakini bosi ni nani? Bill Gates Foundation. Mwaka 2021 taifa la Afrika Kusini likataka kutengeneza chanjo yao wenyewe ya Uviko 19 ya bei rahisi, lakini inayofanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa ajili ya watu. Lakini ni nini ambacho Dr. John Nkengasong alikiongea? Alisema hii chanjo sio salama na kamwe haiwezi kukubalika. Na siku hiyo hiyo akakubali ama akaiapprove chanjo ya Pfizer. Je, hili lilikuwa ni bahati mbaya? Na ukumbuke chanjo ya Pfizer ni bei ghali sana. Ni kwa sababu afya ya Afrika maamuzi yake hayafanyiki tena nchini Ubelgiji Brussels, ila yanafanyika Atlanta katika taasisi ya Bill Gates Foundation. Na tunadhani kujidanganya wenyewe eti huu ni uhuru. Sio kweli. Jambo la tatu ni kupitia vyombo vya habari. Na acha niwafafanulie mchezo ulioko nyuma ya vyombo vya habari kwa kina zaidi. New York Times mwaka 2022 wakawa wanatangaza mapato ya dola milioni 70. Advertiser mkubwa Pfizer. Budget ya matangazo milioni 340 dola za Kimarekani. Asilimia 51 ya mapato ya New York Times ni hii. Inamaanisha nini? Kwa maana kuwa wahariri wa New York Times wanapoingia ofisini kila asubuhi huwa wanaona nembo ya Pfizer, kwa maana kwamba mishahara yao huwa inalipwa na kampuni ya Pfizer. Ofisi zao wamepangisha, wanalipa kodi kwa pesa ya kampuni ya Pfizer. Halafu wanajidai wao ni waandishi huru. Tuachane na hiyo, twende kwa CNN. Nao vipi? Wameweka matangazo yao hewani kwa muda mrefu sana. Ni nani anayefadhili hii program? Ni kampuni ya Johnson and Johnson ambao wanaifadhili kwa ada ya dola za Kimarekani milioni 290. Dr. Sanjay Gupta, mhariri wa masuala ya afya CNN. Ni nani huyu mtu ambaye ni mshauri wa makampuni makubwa lakini pia na watu wakubwa? Johnson and Johnson, ambapo kwa mwaka kipato chake ni dola za Kimarekani milioni 1,800,000. Na huyu mtu ndiye anayekupeni taarifa zote kuhusu Uviko 19 pamoja na chanjo inayotakiwa. Hawa ni CNN. Vipi kuhusu BBC? Wanapokava matukio ya kiafya ni nani anayewafadhili? Bill Gates Foundation. Bajeti ya mwaka mzima dola za Kimarekani milioni 180. Na wahariri wa kipengele hiki uwaga wanahudhuria vikao vyote vya Bill Gates Foundation. Yaani wako pale katika mipango yote ya Gates Foundation. Halafu baadaye ndipo wanapokuja kuachilia taarifa kuhusiana na maendeleo ya afya Afrika. Je, ni maendeleo ya namna gani haya? Wale wanaoisifu taasisi ya Gates Foundation na miradi yake yote, Rupert Murdoch's Media Empire, wao wanatumia mbinu tofauti. Umiliki wa moja kwa moja, Fox News, Wall Street Journal, The Sun, The Times, Sky News. Wote hawa au media hizi zote zinadhibitiwa na mikono ile ile. Na utajiri wa mtu huyu ni dola za Kimarekani bilioni 17.1. Na je, uwekezaji wake mkubwa uko wapi? Amewekeza wapi? Ni biotechnology companies. Ni kampuni za namna gani hizi? Yeye anamiliki asilimia 1.2 ya hisa za Pfizer. Anamiliki asilimia 8 ya Moderna na asilimia 2.1 ya GSKS. Na mtu huyu ndiye anayekupeni habari. Na habari hizo sio anazitoa kwa sababu anatupenda sana, isipokuwa anajaribu kulinda uwekezaji wake. Na ninachoenda kuwaambia kinaweza kikagharimu hata uhai wangu. Lakini huu sio wakati kamwe wa kunyamaza kimya.
Kwa sababu kwenye akili yangu siwezi kumsahau yule binti Aminata ambaye amepooza miguu. Siwezi kusahau ule mwili mdogo katika wheelchair. Siwezi kusahau mama yake ambaye hana msaada wowote. Kwa sababu Aminata sio jina tu, ila yeye ni mmojawapo wa wahanga. Anawakilisha watoto wetu ambao wanateseka chini ya hii mifumo yenu. Lakini hili linaisha kwa sasa, kwa sababu mimi sio tu afisa wa kijeshi. Mimi ni raisi, mimi ni nembo, mimi ni Mwafrika muasi. Na leo ninaitangaza Burkina Faso, Malawi, Niger, Chad, Mali, Guinea, Senegal, Benin, Tanzania, Afrika Kusini, wote tunaungana kusaini kwa ajili ya uhuru wa afya ya Afrika. Tunachosaini kinaongea nini? Kifungu cha kwanza. Majaribio yoyote ya dawa yoyote tumeyapiga marufuku katika mataifa yetu. Kifungu cha pili. Lazima mruhusiwe kihalali kabisa kwa kila sampuli ya damu mnayoichukua kutoka Afrika. Kila DNA ya damu mnayoichukua kutoka kwa watoto wetu. Kifungu cha tatu. Genetic data zetu hazitaondoka Afrika. Kifungu cha nne. Makampuni makubwa ya dawa pamoja na maabara zote zitafungwa. Kifungu cha tano. Tutaanzisha makampuni ya dawa zetu wenyewe za asili na kuwapa mawakala wetu wa Kiafrika kuzisambaza. Tutatengeneza chanjo zetu wenyewe, na watoto wetu kamwe kuanzia leo hawatakuwa nguruwe wa maabara, na ardhi yetu kamwe haitakuwa ni uwanja wa majaribio ya ushetani wenu, na watu wetu kamwe hawatakuwa panya wa majaribio kwa madawa yenu. Tunazalisha dawa zetu wenyewe kwa ajili ya watu wetu wenyewe, za kuwafaa watu wetu kwa gharama nafuu. Tutafanya utafiti wetu wenyewe na hivyo kugundua matatizo namna gani wanatakiwa kuyashughulikia. Na ndani ya mwaka mmoja basi dawa za Kiafrika zitasambaa Afrika nzima, na makao makuu yatakuwa Ouagadougou. Budget ni bilioni 5 dola za Kimarekani. Mataifa 54 ya Afrika yatachangia bajeti hii. Ndani ya miaka 5 tu tayari tutakuwa tumeshatengeneza chanjo zetu. Chanjo za malaria, chanjo za ugonjwa wa ukimwi, chanjo za kifua kikuu. Zote hizi zitazalishwa Afrika, zitajaribiwa Afrika na zitakubaliwa Afrika. Na ndani ya miaka 10 Afrika itakuwa ina sauti ulimwenguni. Na kampuni kubwa za madawa za Afrika zitaanza kutuma dawa Ulaya. Dawa zingine zitatumwa Marekani, na tutautangazia ulimwengu ubora wa dawa hizi. Tena tutauambia ulimwengu Afrika sio koloni la haya makampuni makubwa ya madawa, na watoto wa Kiafrika sio panya wenu wa maabara, na afya ya Afrika sio biashara yenu, maana tayari nimeshavua vinyago usoni kwenu, nimewaumbua kwa uongo wenu, na nimeshusha chini kabisa mifumo yenu. Na kwa sasa yule binti mdogo Aminata kwa sasa ana umri wa miaka 12. Masikitiko ni kwamba hawezi kutembea, lakini angalau kwa sasa anaenda shule. Anajifunza hesabu, anajifunza kompyuta. Na mwezi uliopita aliniambia, "Kaka Ibrahim, hakuna mtu yeyote kwa sasa anayeweza kutudanganya tena, kwa sababu umemwambia kila mmoja wetu ukweli. Na kwa sasa tuko salama, tuko salama. Ndiyo, kwa sasa tuko salama. Hii ndiyo sababu ninapigana kwa ajili ya Aminata, kwa ajili ya watoto wetu wote, na kwa ajili ya future ya Afrika. Na sasa kila kitu kitabadilika kwa sababu ukweli umeshajulikana. Maana mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Na sasa tuko huru.